Na kamati ya azma ya urais ya Seneta wa Busia ilifanya ziara yake katika kaunti ya Narok ili kusikiza maoni ya wananchi na malalamishi wanayotaka kushughulikiwa katika uongozi wake. Mkutano huo ulitoa fursa ya mazungumzo ya wazi na juhudi za kuwasiliana na wananchi kote nchini. Wakati wa kikao cha siku moja na wakazi, haswa vijana, katika mkahawa mmoja eneo la Narok, wakazi hao walidai kuwa baadhi ya wanasiasa wamekuwa wakitoa ahadi bila kuzitimiza.
It's high time that those in charge of the SHA should look into the system.
Students are still suffering. Some souls are still dropping out, bright souls literally to be specific. And yes, I guess now we need better options.
Find it hard to make it to the market with our goods due to the bad or terrible situations of the road, especially now that we are at the rainy season. The road connecting Loita to Ewaso Nyiro is terrible at the rainy season.
Wants to be our president, we need to put stringent measures, especially in terms of policy interventions and strengthening the independence of our judiciary.
The reason we are prioritizing doing this now, going around the country now, listening to the people now, the reason we are prioritizing that is because of the fierce urgency of now.